Milioni 5 eh? Eh? Kijana unataka milioni 5? Lete simu hiyo. Lete simu. Unakuwa mbea mbea kasa leja ula wa Doma. Eh? Kaa chini. Kaa chini. Fanya haraka, kaa chini. Kwa mbea mbea kama sala. Toa password, toa password. Toa password, fanya haraka. Toa password. Unakuwa mbea mbea kama saleja ula wa Doma.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again. Ah.
Hey,
Umeamka?
nilidhani ni ndoto, kumbe ni kweli. Asante kwa kunisamehe na kuahidi sintakuja kukuumiza tena Sandra, na sintakuja kumpenda mwanamke yoyote yule katika hii dunia zaidi yako. Tafadhali naomba unipende kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia huwa najisikia vibaya sana nikikuona na King. Unaweza kupunguza ukaribu naye? Please. Please.
John, ni sawa. Lakini wewe sasa hivi ni mume wa mtu. Ulishamvalisha Suzi pete.
Usijali kuhusu hilo. Sawa? Mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya.
Na vipi kuhusu mimi na wewe? Kwa sababu sisi ni
No. Usizungumze kuhusu hilo. Tafadhali. Tusije tukaharibu mood. Sawa?
Sijui atakuwa na shida gani mwanamke. Mbona hapokei simu zangu? Okay, let me try. Sandra, vipi, uko salama? Mbona nimekupigia simu zangu sana ulikuwa upokei? Utakuwa upo sawa kweli? Oh. Basi ni jambo jema kama uko sawa. Oh. Nilikuwa naomba kama utakuwa na muda tuonane, kwa sababu nilikuwa nahitaji kuongea jambo muhimu sana na wewe. Yes. Haina kufeli leo.
Jamani, mbona hapatikani lakini?
Hivi mama, kwani unaniamsha asubuhi jamani? Kule washaniharibia mudi huko na wewe sijui unataka kusema nini? Haya niambie, una shida gani?
Hivi unajua kama tunavyoongea hapa Prince amepotea? Huwezi amini, simu yake haipatikani mpaka sasa hivi. Nachanganyikiwa mwenzenu, si Prince atakuwa wapi?
Hem, subiri kwanza. Prince yupo namzungumzia.
Sasa si Prince mpenzi wangu mpya au unaona nataka kujizima data hapa sasa hivi? Hayo umesahau ule mpango wetu. Ilibidi tukamblackmail Semeni ili tumpige zile hela za picha. Sasa sijui ambacho unachojisaulisha ni nini.
Ah, mpango nakumbuka. Kwa hiyo umekuwaje?
Mpango wetu ulikuwa ni ule ule. Tumefika mpaka eneo la tukio ili kwa ajili ya kwenda kuonana naye. Prince nikawa nimemwagiza aende akakutane naye. Ajabu, mpaka hapa tunapoongea Prince haonekani. Na sehemu ile nilichosikia ni makelele tu. Hakuna kingine kilichokuwa kinaendelea.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi bado hajarudi.
Sasa ningekuuliza, si hajarudi mpaka sasa hivi? Mimi nimechanganyikiwa. Na iwe isiwe, Semeni atakuwa anahusika kwenye huu mpango. Lazima atakuwa amegundua, kaamua sasa anikomeshe. Na mimi nasemaje, sikomesheki.
Sikiliza nikwambie mama. Mimi nina uhakika 100% huyo jamaa yako amekudhulumu pesa. Trust, nakwambia. I swear of God. Mama, upewe milioni 5 kwa kijana kama yule eti akumbuke kuna mapenzi. Sio kweli. Yule kakudhulumu, niamini mimi.
Hapana. Hawezi kunisaliti Prince. Ninamwamini sana. Na yule ni mtoto mdogo, anawezaje kunisaliti? Akati master plan ni mimi. Yule hawezi kukingeuka. Ninakwambiaje? Semeni atakuwa anahusika kwenye hili. I swear. Semeni kama atakuwa anahusika. Nakwambiaje? Nitampoteza kwa mikono yangu mwenyewe. Prince wangu si atakuwa yuko wapi maskini? Handsome, where are you?
King, mbona umefanya yote haya?
Kwa sababu yako. Nahitaji kukuambia kitu adhimu sana ambacho kitakuwa ni furaha kwenye moyo wako.
Kitu gani hicho?
Nahitaji nikwambie kitu ambacho kitakuwa ni furaha kwako, lakini pia kitatimiza ndoto ya maisha yangu. Tafadhali usifanye siku yangu kuwa mbaya. Naomba ufumbe macho.
Kwa nini? Kwa nini nifumbe macho?
Nahitaji nikwambie kitu ambacho kitakuwa ni furaha kwako, lakini pia kitatimiza ndoto ya maisha yangu. Tafadhali usifanye siku yangu kuwa mbaya. Naomba ufumbe macho.
Sawa.
Family life nimekubali yai, siamini kinai. Alhamdulillah, kaona mbali misio wake angeniua walai.
Misijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali.
Unaweza ukafungua sasa. Tafadhali naomba unipe nafasi ya kuwa mwanaume wako. Naomba ukubali kuolewa na mimi. Nahitaji uwe mke wangu. Nahitaji kuwa baba bora kwa mwanao. Nitaikamilisha furaha ambayo uliikosa siku zote. Nitahakikisha unakuwa na furaha kila sekunde. Naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Will you marry me?
King.
Tafadhali naomba unipe nafasi ya kuwa mume wako. Nahitaji uwe mke wangu. Nahitaji kuwa baba bora kwa mwanao. Nitailinda furaha yako siku zote. Nitakufanya utabasamu kila sekunde. Wewe ni mwanamke ambaye unahitajika kupewa shahada hii katika moyo wangu, kwa sababu Umenifanya nikajua nini maana ya upendo. Sandra, nakupenda. Nahitaji niwe mume bora kwako. Nahitaji kukamilisha furaha ambayo uliipoteza siku zote. Tafadhali, naomba ukubali niwe mume wako.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Nalia kwa sababu nakupenda. Naumia kwa hichi nitachoenda kukitamka. Najua nitakujeruhi moyo wako vipande vipande. Kiukweli nampenda sana John. Na yeye ndo mwanaume pekee mpaka sasa hivi ameukamata moyo wangu. King, nimejaribu kadri niwezavyo. Nimejaribu kwa nguvu zangu zote kukimbia hisia zangu kwake. Nimeshindwa. Nimeshindwa. Huu moyo huu umejikuta ukilia, ukivuja machozi ya damu kila napomuona, kila siku. Nimejaribu kukanya, nimeshindwa. Umenizidi nguvu.
John, wewe ni kaka yako Sandra. Kwa nini usinipe mimi nafasi? Eh? Ninaweza kuikamilisha furaha yako. Nahitaji kuwa mwanaume wako bora. Nahitaji kuwa baba wa mtoto wako.
Nalijua hilo King. Nalijua. Najua kama yeye ni kaka yangu. Akili yangu nasema hivyo. Ila moyo wangu haumtambui. Huu moyo unavuja damu ndani kwa ndani King. Nimejaribu kumkwepa. Nimejaribu kuwa naye mbali. Nimeshindwa. Siwezi. King, nitakufa kama nikisubutu kukaa naye mbali hata kwa sekunde moja moja, basi nitakufa, kwa sababu nampenda mfano hakuna King. Kila napotoa pumzi yangu, kila napohema, basi linakuja jina lake John. Yuko hapa hapa. Kama nikiambiwa nichague mwanaume atakayekuja kunioa, nichague mwanaume atakayekuja kunioa, basi ningemchagua yeye. Yeye tu. Yeye ndo mwanaume pekee aloushika moyo wangu. Yeye ndo mwanaume wa kwanza aliyeniumiza, na yeye ndo mwanaume wa kwanza anayefanya nisimsahau mpaka naingia kaburini. Nampenda. Nampenda sana. Siwezi kuishi bila yeye. Samahani.
Samahani kwa sababu nilikufanya unipende King. Samahani kwa sababu siwezi kukupenda. Nampenda John, siwezi kumwacha. Samahani.
Sandra. Lakini Sandra,
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena. Love me again, oh, najua ni ngumu, lakini moyo wangu
nikafanya kila kilichowezekana kwa ajili yako, lakini umenifanya nionekane mpumbavu sasa. King, King.
Mke wangu, unajua mimi napenda tuwe kama zamani, tucheke, tufurahi. Haya maswala tunashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni hatuongeleshani. Mimi wala siipendi hiyo hali. Halafu sasa hivi tunatakiwa tujenge maisha, kipenzi changu. Tunataka tupate hata katoto kidogo, si umenielewa? Hata nikirudi nyumbani kuwe na mtoto ambaye ananipokea, ananikimbilia. Si umenielewa kipenzi changu? Tuachane na haya maswala ya bange. Mimi nilishafanyaje? Nilishaacha.
Ndio uache kweli.
Na surprise yako.
Sina shida hiyo surprise yako.
Sasa si unisikilize sasa, nisikilize basi nikwambie.
Ongea.
Nimepata kazi. Fly basi. Unajua nakua. Nimepata kazi. Sasa hivi nitakuwa nafanya kazi. Nahitaji kuwa baba bora kwa huyo atakayekuja, tutakayemweka. Si umenielewa? Vipi kuhusu msosi bwana? Fresh.
Kachukua uko pale.
Kwa sasa nyinyi wote mnajisikia vizuri. Kwa hiyo mnapaswa kuanza kazi kwa sababu ni muda mrefu hamjakwenda kazini. Na kazi zote mmemwachia director.
Sawa daddy. Sisi kesho tutaingia kazini. Na kuhusu hili swala la director, unaonaje kama tukampa wiki 2 za mapumziko ili naye akae sawa?
It's good idea. Yeah. Ukifika ofisini utalifanyia kazi hili. Lakini na ile dili ya Wachina, hakikisha unalifanyia kazi hilo swala.
Okay daddy.
John, nini hiki?
Labda anajisikia vibaya daddy.
Anajisikia vibaya? Kwa nini ajisikie vibaya baada ya Sandra kuja? Hivi anajisahau kwamba huyo ni bosi wake kama mimi na wewe?
Nitaongea naye.
Zungumza naye. Hiyo tabia sijaipenda. Anasubutu vipi kumdharau binti yangu tena mbele ya watu wote? Come on my daughter. Mwanangu, kuna zawadi naweza nikakuandalia.
Yaani ana kielele huyu. Kila nikikaa na John, yeye ananifatafata. Namchukia mimi. Sandra nakuchukia.
Unamchukia nani? Sandra, sio?
Ndiyo namchukia. Hivi, kwa nini kila mtu anampa attention humu ndani? Zamani Tano alikuwa ananisifia kwa uchapakazi wangu, heshima, sifa nyinginezo. Lakini tangia amekuja Sandra, mimi naonekana kama takataka.
Sio kama tunakuona kama takataka. Ni wewe mwenyewe ndio unajiweka kama takataka. Kwa sababu haiwezekani umfanyie vile Sandra tena mbele ya baba. Unasahau wewe kama yule ni binti yake, sio?
Hata kama ni binti yake, ana umuhimu gani humu ndani? Zaidi ya kula na kwenda chooni. Hivi umesahau kama mimi na wewe ndo tuna kazi kubwa kwenye ile kampuni? Nipige. Wewe si umezoea kunipiga? Nipige ili mimi na mtoto wako tufie hapa hapa mbele ya macho yako. Nipige sasa.
Suzi, chunga sana kauli zako. Suzi, chunga sana kauli zako. Nakwambia chunga kauli zako. Next time nitakuzaba kibao. Tena hakitakuwa kimoja. Fanya yote lakini sio kumsema Sandra.
Wanajitia wanapendana. Wamependana Adamu na Hawa huko wameachana. Alafu sasa hivi anakuja anatishia kunipiga, anipige. Maana baada ya huu mwili wangu kuwa mwili wa mapenzi, umekuwa mwili wa vipigo. Mwisho wa siku mpaka nimetoka sugu.
Ni kwa nini sio wewe? Kwa nini upo wewe na sio yeye?
Unamaanisha nani? Suzi au Sandra?
Sema shida yako.
Kwa nini unapenda kutesa moyo wako kwa ajili ya wale wanawake ambao wamezama kwa John? Mimi tu ndo mwanamke ambaye ninakupenda kwa dhati. Fungua moyo wako ili unipende. Au kwa sababu mimi sijasoma? Isitoshe sina baba tajiri kama Sandra.
Tina, bado hujajua mapenzi ni nini. Una uzuri wa aina yako, nalijua hilo. Ni mwanamke ambaye unaweza kumvutia kila mwanaume, lakini bado haimaanishi kwamba mimi naweza kukupenda wewe. Mapenzi ni hisia. Kaa tu, hisia zangu hazipo kwako.
King, nifundishe basi namna ya kupenda ili na mimi niende nikajifunze. Huenda na mimi utanipenda kama wanawake wengine.
Maana kila kukicha Vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mi.
Naelewa. Naelewa kuwa unahitaji nafasi kwangu, lakini kwa sasa nimekuwa mpumbavu. King ambaye nilikuwa nina maisha mazuri, nina elimu kubwa, hakuna yeyote yule ambaye alikuwa na elimu kama mimi, lakini kiko wapi? Nimekuwa mpumbavu. Moyo wangu upo kwa mwanamke mmoja tu ambaye nimesubutu walau kumpenda, Sandra. Yeye ndo mwanamke pekee ambaye ameweza kuteka moyo wangu. Tafadhali, sihitaji kupoteza muda wako, unaweza ukaenda tena.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini tena. Love me again, oh, najua ni ngumu, lakini moyo wangu haujui kukata tamaa.
John, kumbe uko chumbani kwangu. Sasa kwa nini hukunipa taarifa kama upo huko?
Kwa nini nitoe taarifa kwa chumbani kwa mke wangu?
Kuna kitu nataka nikwambie, ni muhimu sana. Njoo tuketi.
Okay. Nakusikiliza mama.
Lakini kabla sijakwambia, naomba uniahidi utanipa zawadi, kwa sababu najua hicho kitu lazima utafurahi sana ukikisikia.
Okay. Nakuahidi nitakupa zawadi yoyote ile utakayoitaka. Okay. Niambie.
John, mimi nina
Ndio maana unanifokea, hunipi muda wako, unanipiga kila siku. Kumbe ni kwa sababu umerudiana na huyu mchafu wako. Sandra, hongera sana. Wewe ni bingwa kuchukua mabwana za watu. Wewe ni malaya, mchafu, usiye na msimamo. Nakuchukia. Sandra, nakuchukia!
Usirudie tena kumwambia Sandra maneno kama hayo. Nikikusikia tena, nitakupiga zaidi.
Nipige. Wewe si mwanaume kweli? Nipige. Nipige alafu nikuoneshe. Yoni.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama